Hivi karibuni Jay Z alionekana akiendesha gari ambayo kwa kawaida sio rahisi kuona mtu mwenye mafanikio au mwenye pesa nyingi sana akiendesha gari ya aina hii, ambayo hii hapa ni Land Rover Defender ama zamani 110. Alikuwa anaendesha ile gari wakati anawasili katika ile party ya Michael Rubin ambayo ni All White Party ambayo tuliongelea hapa, iliyokutanisha mastaa karibu 350 nyumbani kwake. Kwa hiyo yeye aliwasili pale akiwa anaendesha Land Rover Defender. Tulitegemea labda Jay Z angekuwa anaendesha magari kama ma G-Wagon, Maybach, Lamborghini, Ferrari au labda gari kama Rolls Royce, gari za aina hiyo. Hii video imewa-inspire mastaa wawili hapa nchini Tanzania ambao wana hizo gari. Mmoja ni Dogo Janja. Dogo Janja naye ana Land Rover Defender ambayo ukiangalia kwenye page yake ya Instagram mara sidhani kama alishawahi kuiposti hii, lakini wale ambao walishakutana naye katika matukio huwa anaendesha ile gari. Sasa baada ya kuona hiyo ya Jay Z akawa naye amekuwa proud, yani kwamba okay, kumbe Jay Z anaendesha gari kama hili na mimi kumbe ni mnoma. So akawa ameweka hii hapa juzi, akaandika ukitoa Jay Z Marekani nitajie wasanii au watu maarufu wanaosukuma hii kitu, watano tu. Hashtag muziki ya wakubwa, chombo yenye bima kutoka, akawa ametangaza kampuni moja hapa. Gari lake ndo hile hapa ambalo namba zake kama hivyo zinavyoonekana. Mwingine ni Zamaradi Mketema. Sasa yeye aliandika influence ambayo watu mashuhuri kama Jay Z wanayo kwa watu wengine. Naye ana Land Rover hii ambapo akaandika power of influence, nguvu ya ushawishi, kupitia story ya Jay Z kuonekana akisukuma Land Rover Defender kumenionyesha nguvu ya kuwa na influence kupitia story yangu mwenyewe. Mume wangu alivyonunua hii gari nilikuwa namponda sana. In fact sikuwa naipenda kiivo hii gari, naona kama ngarangara fulani hivi. Yeye akawa ananiponda mimi kuwa sijui magari, which nakubali labda, na sio kwamba hii gari niliona mbaya, hapana, ila niliona nguvu anazotumia kuipenda hii gari ni bora angenipenda mimi, zilipitiliza. Sasa juzi hapa naona Jay Z anapostiwa na gari ya aina hizi. Ile video nilivyoiona tu nikamsukumia mume wangu DM. Alichofanya alicheka tu na akanisuta kimtindo. Lakini hiyo sio story. Story ni kuwa najiona kama mjinga baada ya mimi pia kuanza kuitamani ile Defender yake niendeshe, ambayo mwanzo nilikuwa naiponda. Kwa kuwa tu Jay Z ameiendesha. Hapo ndio unapoona mtu ana influence kubwa kiasi gani. Lakini pia kaninyima, anasema nilimponda sana, kwa hiyo nimwachie gari yake. Kubwa nilojifunza ni nguvu ya ushawishi ambayo Mungu amebariki baadhi ya watu. Labda nilikuwa nachukulia poa hata mtu akiniambia nimeenda sehemu fulani baada ya kukuona umeenda, ama nimetumia kitu fulani baada ya kukuona unatumia. Lakini na mimi nimejikuta nimelipitisha jambo ambalo lilikuwepo, ila baada ya kuona mtu fulani naye amelifanya. Unapoona mtu anafanya jambo kwa kuwa kuna fulani anayempenda anafanya ama amefanya, ama unaona bidhaa fulani mtu anatumia kwa kuwa kuna mtu maarufu anatumia, ni love inayoambatana na nguvu ya ushawishi. Yamenikuta na nakiri hapa, na Mungu awabariki wote wenye nguvu hii kuitumia positively, maana ipo na inafanya kazi. Na akawa ameuliza hapa, nikuulize unayesoma hapa, ni kitu gani ulijikuta unakitamani, unakitumia, unanunua, umeenda kwa kuwa tu uliona kwa mtu unayempenda ama kumkubali? So watu wametajataja vitu vingi hapa, lakini hiki ndicho ambacho Zamaradi amekielezea kwa uzuri kabisa, kwamba pengine sasa hivi watu wakimuona Dogo Janja na Defender yake ile ya kiaina ambayo sio rahisi kuona star akiendesha gari kama hilo, watu wataanza kumheshimu sasa hivi kwa sababu wamemuona Jay Z naye anaendesha the same car, japokuwa labda Jay Z inaweza ikawa iko tofauti kidogo, labda customized au ni unajua tena lakini ni the same car. Hiyo ndio power ya influence, nguvu ya ushawishi ambayo ameiongelea hapa Zamaradi. Kwa hiyo naamini pia wengi ambao wanazo hizi gari wataanza kuwa proud sasa hivi kuziendesha, au mwingine atalinunua hili kwa sababu wamemuona Jay Z ana push gari hiyo pia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.